Wajomba zake ya mashangazi pande zote, na pande hii pia kuna baba zake. So tumeweka hiyo mikakati kwa sababu mtoto si wa mtu mmoja. Kwa hivyo kuna sehemu na pia kuna sehemu karibe. Tafadhali Shemegi Tsori, kama unasikia hii sauti uje tafadhali. Shemegi Tsori, Shemegi Tsori, Emi, kama wako Shemegi Tsori, Shemegi Tsori na Mama Kelemi, hawa ni pande ile, jomba na shangazi, tafadhali Tsori na Mama Kelemi, tafadhali kama mko pande hii nyingine. Fatuma, Fatuma na tatuia radhi maharusi. Maharusi tutawasumbua kwa sababu hii sehemu hatuwezi kuifanya tukiwa huku. Kwa hivyo kwa heshima itainuka hiyo tent, itaregeshwa hapa ili tumalize sehemu, kwa sababu vyetu sauti havina uweza wa kufika kule mliko. Kwa hivyo tasimama.
Aliyeziumba mbingu na nchi, aliyemuumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake. Kipindi hiki muhimu, Mungu wa mbinguni akaachilie baraka zake. Naomba tafadhali Salama kaone Salama, inuka. Basi ni wakati wa kutamka baraka juu ya mtoto huyu ambaye kwa neema ya Bwana katika kipindi hiki tunaomba tafadhali. Asante, asante, asante uliumba vyote mbinguni, kaumba na vyote duniani, vionekanavyo na visivyoonekana, ni kazi ya mikono yako. Salama ni kazi ya mikono yako, ulimuumba wewe. Kama baba, nimeweka mikono yangu juu yake, nikiachilia neema, nikiachilia baraka toka kwa kilindi cha moyo wangu. Moyo wangu unakubariki Salama, moyo wangu unakubariki Salama, kwa jina la Bwana Yesu, ukazidi kuongezeka, ukazidi kubarikiwa. Natangaza kuanzia sasa, meza yako itazungukwa na watoto wengi. Kuanzia sasa nimekubariki uingiapo na utokapo. Natangaza kuanzia sasa kwamba hakuna yeyote atakayesimama kinyume chako atakayefanikiwa. Kuanzia sasa na kubariki mtoto wangu kwamba Yesu alikuwa laana msalabani, hizo laana zilichukuliwa na Yesu, na kutangazia kuanzia sasa kwa ajili ya kifo cha Yesu msalabani, laana za kwa baba na kwa mama, vitovu vyote vya laana vinavyofuatilia kizazi hadi kizazi, kuleta madhara, kuleta masumbufu, kuleta laana, kwa jina kuu la Bwana Yesu natangaza kwa ajili ya kifo cha Yesu msalabani, ninavunja hizo laana zote za ukoo, za kwa baba na kwa mama. Natangaza kila ceiling zote zinazokuzuia kufika hatima yako nimeziondoa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia sasa uko juu wala si chini, na kuanzia sasa nimekufanya kichwa si mkia. Nimenena kibali cha kipekee juu ya maisha yako kuanzia sasa, kibali kilichokuwa juu ya Esther, kilichokutoa kutoka kwa yatima hadi akawa malkia, nimekitangaza kuanzia sasa na kutoa katika kila jaa la kila aina na kuketisha na wafalme kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ninayekutumikia usiku na mchana, Mungu wa mbinguni nikutumikiaye, wewe ambaye umebariki wengi kupitiana na mikono hii, wewe ambaye umeachilia neema kupitiana na sauti hii, ninaachilia neema kutoka mbinguni, Roho Mtakatifu, kwa jina la Bwana Yesu nimembariki Salama kuanzia sasa, kuanzia sasa na kutangaza Salama, haurogeki tena. Wewe ni kizazi cha Yakobo, hakuna uchawi wala uganga juu yako. Mwili wako kuanzia sasa nimeubadilisha, nimeufanya silaha mahali utaingia. Natangaza kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza zitapiga magoti kuanzia sasa. Kizazi chako kikamiliki malango ya maadui kuanzia sasa. Nanena mbingu zilizo wazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kazi za mikono yako zimebarikiwa. Natangaza chochote unachoshika shambani, ni mifugo, ni biashara, ni kazi yako, nimebariki kwa jina kuu La Bwana Yesu, funika na uweza wa Mungu aliye hai, funika na damu ya mwana kondoo wa pekee Yesu aliacha enzi na utukufu, akachukua mwili wa mwanadamu, kaja akazaliwa hapa duniani na Bikira Mariamu. Alipigwa mijeledi, mwili wake ulikatwakatwa, damu zikatoka, kadungwa kofia ya miba, damu zikamwagika, kagongwa misumari ya mikono na miguu, damu ikatoka, kadungwa fumo ubavu mkono kushoto, damu zikamwagika. Hiyo damu nimeinena saa hii kwa nafsi yako na roho yako na mwili wako. Nanena uweza wako Mungu wa mbinguni ukawe juu yake, kamlinde, katete nao wanaoteta naye, pigana nao wanaopigana naye. Inuliwa milele Yesu, maana peke yako unastahili. Kwa jina kuu la Bwana Yesu uliyeteseka ukafa msalabani ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka na nguvu nyingi, na leo umekaa mkono kuume wa Mungu Baba. Kwa jina hilo kuu la Bwana Yesu nimeomba na kukubariki.
Mwanangu Salama, ninakushukuru kwa kumheshimisha, kwa kuheshimisha vyazio. Ninakushukuru Mluma mwanangu, zishi hosi maisha mazo haro hateremuka haro hapanda. Maisha ni milima na mabonde. Vivi nakubariki siku ya rero mwanangu. Vivyo rivyokochishi haratu ni henu. Vivi kwenda kwako mubomu mutite Faith Salama mwanangu, nakuvoya ukahenze mahenzo gako rigohonyesa sisi vyasiyo nduguzo takasimizo hata kuko wendako ukavonyese vivyo. Heshimu mtite naenda kuheshimu, heshimu mbomu naenda kuheshimu. Mutu ni kuziheshimisha mwenye hero rivyoziheshimisha hangu mtite kuko riko kwenda hata vivi kwenda kwako usirishi. Faith Salama mwanangu, uzihukusanya haha, lakini kuna siku mwenga murihoanza hiyo mazo my daughter, hata mukaileta nyumbani ukaanza be mimi nipenda nikakala na mchumba. Iyo siku hiyo waimanya maimanya nyosi, usisahau mwanangu, umeanza. Kuna miba, kuna visiki, lakini unapopitia siku ile ya kwanza ikumbuke yule Bwana, usimuache Yesu. Huyo ndiye kiongozi wa kila kitu. Umedungwa na mwikwa, ita Yesu. Umekungwa ni Yesu, ndiye Bwana wa wote. Usimsahau kiongozi wako. Umepita, kuna mawe, kuna misumari.
Imefika mwanangu. Sikwekele bekala ni kwehu vivi. Kwa wendako ni kako na ni kwetu. Kwa vivyo mwanangu, usimuriche Yesu. Ndiye kilongozi wa kila kitu, ndiye jibu la kila swali, ndiye jibu ya kila tatizo. Huyu Yesu, huyu Yesu ndiye hata alipanga hiyo siku, hata yale mlionena ni nyinyi na Yesu mnajua. Ninaomba baraka, baraka ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziwafuate. Ninaomba meza yenu mama izungukwe na watoto. My daughter, mtoto wa pekee ni wewe. Faith Salama. Ninaomba baraka, Mungu azidi kuwafungulie baraka, njia ya kupata baraka popote pale utakapofanya kazi, Mungu akawabariki. Faith Salama, ninasikia furaha sana kwa kuniheshimisha. Nasikia furaha kuniheshimisha pamoja na babako. Ni mfano mzuri ambao umeonyesha, umetuonyesha. Ukaendelee hivyo, ukaendelee hivyo mwanangu, ukaendelee hivyo mwanangu. Shuhuda uko nazo nyingi, tumezipata popote ulienda. Kusema kwamba moya ni shuhuda tu. Mimi nilikuwa hivi na hivi, lakini niliposhikana na Faith nimechukua, nimeinuka. Endelea hivyo, usimwache Yesu. Nimewabariki, ninakubariki mwanangu, ninakubariki baraka zote. Ninakata malana yote, malana ya ukoo. Yesu alifanywa laana ili tusiwe na laana. Kwa hivyo ninakata hivyo vitovu vya laana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kufunika na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari. Ilimwagika pale, maumivu yote alichukua ili sote ukawa wazima, Faith ukawe mzima. Angalia Yesu, misalaba. Yesu alisulubiwa na wale waizi, misalaba ilikuwa mitatu pale. Angalia msalaba wa katikati wa Yesu unakoenda. Nilikuwa pengine umefanya hivi mami, kuna hivi na hivi. Usiseme mamangu angekuwa angeshauri hivi. Yesu uko naye. Yesu ndiye mshauri mkubwa. Nimekubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Haya, haya, haya. Basi Salama anaitwa, jina la nyanyake anaitwa Hawekache. Salama la nyanyake anaitwa nani? Sasa Hawekache mwenyewe ndiye huyu. Huyu ndio Hawekache huyu. Kuna picha. Huyu ndio Hawekache. Kwa hivyo naenda ni Hawekache mdogo na yule bibi ya ndugu yangu alikuwa anataka kuchukua picha, utajitayarisha baadaye, maanake alikuwa na haraka, lakini utangojea.
Yule bibi ya ndugu yangu kuna kitu amerequest baadaye hapo alipo, nafikiri anasikia. Hai, kwa hivyo ndio mamangu mzazi, jina la Salama. Kwa hivyo ana haki kabisa atamke maneno hapa. Mzukulu wobo nene madzo madzo vivi goenza. Ye mzukulu wo. Haya sengera hano be nene go manyago. Go madzo madzo mzukulu wobo henze. Go henza go genye boga nene unene vivi. Teyone mzukulu wo na teyono yuyu. Abadilika na wetu ne yuyu bwana. Halo la shwari toza msahau bwana. Ubende salama lola tazagaluka. Haya. Nena Kigiriama.
Asante baba, nakushukuru. Yule ni mzukulu wangu wa kwanza. Atandishe naamba wawe kache beka chini yuyo angine mashalwa nyuma. Eli na anambola kwa mulumewe akifika kuko Mulungu kakale mazo mazo hata mwambe unaenda kwa hawe na kutseka. Itafika hao na napiga jere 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 ni mulume na mzukulu wangu. Kwa hivyo na mala uzima wa mwenehu wende tototo hata ufike tototo na uye tototo kudahubisha kisha ukapata nena mulume mwenehu nyoko nyoko kaifugato dede dede ndorifugaro. Haya kwa vivyo mno nina movera, ninakushukuru sana. Niasikira homa na hangu kapindi tano juzi nikiamba mimi msindadi makwendo kwa mzukulu wangu ndamgwisanya na mwanzangu maana nakolola hata vivi ukiuka haondoka na mwanzi ande kuhirika alikwe Yesu. Haya.
Amina, amina. Amechukua baraka zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana imetoka kwa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo sehemu ilikuwa ni ya muhimu sana. Hili ndilo jina lake. Sisi tukianza kuzaa, manake mama ndio wa kwanza, tuanza mtoto wa kike hawekache. Kwa hivyo tunarudi kwa kulikuwa na mjomba lakini sahihi na pengine ameenda mahali. So tutapisha shangazi ya Salama. Walikuwa wawili lakini mmoja alituacha 2014. Kwa hivyo ako na anti wengi, lakini yule wa tumbo moja na babake ambaye ni Fatuma, wengi mnamjua Mama Kikombo. Ongea maneno ya baraka kwa mtoto wako. Mnaipendana, wanapendana hata. Haya, sijui kama atalia, sijui. Usilie. Haya.
Bwana asifiwe. Na mshukuru Mulungu aziyeniwezesha kuiona siku ya rero. Ni tamanio la moyo wa kwangu ufike siku ya rero, kwa sababu mimi sina la kunena, maana ni mwanangu bewalagani, mwana anihenzaye, mwana aniheshimaye, mwana ariye simanya nineneni mimi mane nikipiga yo simu tu be mimi na utu fulani wondo kalanzo mala mi Fatuma Saro kuna zamara tahu ya zizo. Nasikira kumshukuru Mulungu kwa nafasi hii na kuvoyera mwanangu Salama. Mulungu akuhase muzi wendao ukapate kubarikiwa hamwenga na yenye muzi viriahu ambavyo wewe unaniheshimu mimi tangazimio na voya ukaheshimu Adamu akuria upande ungine wendako uhenzorio kala nao kahi ya jamii ukazide kukala mara nyingi. Nasikira kumshukuru Mulungu, nasikira raha ambayo sizangwe kuiona, nasikira furaha. Mulungu andakambariki mwanangu, maana wamba kukala unabariki meza zao zinazunguluka. Mulungu wangu ninavoya ukabariki, bariki mwanangu na baba vivi maukasho, amani nyumbani, heshima ambayo unaheshimu kila mtu, utakala mtu akumcha Shukuru Mungu, yote ambayo yametimia ni mapenzi yako. Ninajua utaenda kuyatenda zaidi ya hayo. Mungu, acha tukupe sifa na ushukuru. Asante sana, shukrani.
Tutapisha pande ile ingine, shangazi wa ile pande ingine ambako tunawaita mashangazi, lakini ni mamake mdogo. Wale maanti tunawachanganya hapo kwa braketi moja. Kwa hivyo kunaye mmoja, karibu tafadhali Mama Kelemi, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mama Kelemi, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Mimi ninasema ni asante kwa Mungu ametuwezesha hata tumeweza kufika mahali hapa salama. Mwanangu, nashukuru sana mwanangu, umeniheshimisha. Hata nilikuwa sijui, lakini siku ya leo nimejua Mikiriani kwa sababu ya Salama. Salama, tunashukuru sana, ulikuwa mtoto wa heshima, tulikulea vizuri mwanangu na heshima. Heshima hii uliokutupa, tunakuomba hata bwanako ukaweze kumheshimu, mamako vya babako vya, hata wale watu wengine ukaweze kuwaheshimu. Hatutaki ile heshima uliotupa tusikie maneno mengine kule. Tunakuombea mwanangu, ninakuombea sana ukaweze kuishi kwa amani na bwanako, mkaweze kupatana. Hatutaki kesi kesi nyingi, vile ambavyo ulikuwa hakuna mashtaka tunayopewa kuhusu wewe Salama. Tunakuomba kule ukaweze kudumisha heshima ile ile. Ninakuombea mwanangu, baraka, baraka zikaweze kumiminika. Asante sana, asante Salama. Sina mengi ya kuongea, ni hayo machache mwanangu. Mungu akubariki, uende salama.
Amina, amina, amina. Huyo ni mamake mdogo Salama. Nataka nichukue nafasi hii.
Alikwe
Amina.
bai nashukuru na kwa kazi mbizo ambayo wayanza na vivi uzaikamilisha. Wanza kazi mbizo ya uhenzo ya Salama na mulumewe aliembere yehu atuama henzana na uhenzo ndo ambao utatimizika mbele kwehu. Mwanangu Salama rangu nambara na mapambire ere baba yo muhoho babayo nafikiri unamanya ni ndugu yangu kisha ni rafiki yangu. Wakati wosini mulumeo naungize na kaurafiki ndo mundenderera na maisha mazo. Mwanangu zakala na tabia mbizo hangu mtite were ngira za kwako za Mulungu unatuiriza sheria za Bwana. Mwanangu nakuvoya Yesu Masihi ndio ngira hakeye tunda la roho ni Yesu. Nzaricha kazi ya kwangu kwa ajili ya kwako, kwa heshima ya kwako uziohupa mbele za kwangu. Nafikiri unaona tunda rafa harikarere zaifa. Nashukuru wavumirira mwanangu mpaka wakati huu. Navoya wende na amani, wende na uhenzo, Ukakale na heshima ya kukira kiasi. Hahana hatu ambao sisi kuzaishi nawe, lakini wakukosera ama wewe una tabia ambayo sisi kauhenzeza. Tabia kwako faridhika nayo na isikale kuku kweu hakeye uendako pia ni kwenu. Babaye mulumeo ni babayo, mameye mulumeo ni mameyo. Wifiyo sana sana mawifi ndo ambo manosa akaza ndugu zao. Mwanangu na kufoya, usisikize ra wifi, sikiza ra mulumeo. Kuko na ukahaha huna kufa mulumeo, kaukupa wifiyo, kaukupa babayo muhoho kuko, kaukupa sangazimiyo, huna kufa mulumeo. Sikiza ra mulumeo zaidi ya gosini Yesu Masihi umwike mbere, kwa sababu haro msalabani famba gosini wakagonya na manya kuna mlima na mabonde undiko gaona, lakini vumirira, maana baba na memeyo hata makupate uwe ni manje mazokakirira na kamarichanire hata saa hii wanaenda kwa mlumeo. Kwa vivyo vumirira uone wokovu wa Bwana. Enda salama here huyu kwa dzina rokalo salama, dzina rinatuwa tabia manafafukiha salama ili mautugo akale salama na wahunyesa ukala rodzina ni jeri mautugo ni salama. Mwanangu enda salama na kubariki Mulungu akale nawe akulinde mukongezeke. Nafikiri nduguyo ndani mwenga sai ni kwamba mulohe kuna, lakini kwa Mulungu na manya mwanji na mundakala anji kwa dzina la Yesu. Kwa visho mwanangu enda salama. Mfano na henzo ukaigwe haha mbega ariye katapata mulume avumirire apate mulume huze hukusonyeza vivi. Siku zizi na manya kila mwenga nihenza chimirire maisha, lakini mwanangu zavumirira. Nashukuru Mulungu azidi kukuhasa. Enda salama, hero salama. Nashukuru sana.
Ametoa ng'ombe hii, mchungaji, hii ng'ombe naitoa. So hawa watu ni wa muhimu sana, hawa watu ni wa muhimu. Ukiona mtu anasema hii ng'ombe yangu naipeana, ujue ameguswa na Yesu. Si rahisi. Hii ndio kamati, tunangojea yule shangazi. Hii ndio kamati, ndio kamati andalizi ya sherehe yetu hii ya harusi. Wameshikana na mchungaji kwa hali na mali, usiku kwa mchana, wakienda mbio. Shangazi ni wetu na kungojea. Kwa hivyo mtangojea tu dakika kidogo shangazi amalize, kisha alafu tunarudi kwenu. Kwa kifupi, kila mmoja atajitambulisha. Malize hiyo sehemu.
Bwana asifiwe. Ninashukuru Mulungu wehu kizalala msajeni kwa zulu
Wachungaji yenu kwenye ratiba
harusi ya mzukulu wangu,
tafadhali, ama kamati, kwa vile mtataka endelea mama wote
harusi ya mzukulu wangu kufika haha nina furaha.
hawa kidogo wanasalimia.
Mimi ni
Wachungaji tafadhali, wachungaji,
ninakushukuru here ulivyoishi hamwenga na mimi hamwenga na wameyo tangu mtite hata sasa kuzala vijana uzivumilira mwenehu hata uzipata mchumbao.
wachungaji, wachungaji kwa muda kidogo.
Ninamboya Mulungu mwenehu Ukakala salama na mulumeo na
Oh.
uheshimu mulumeo na baba yovyala na mevyalayo na tosi na mzini kamlu alumezo hoho wifizo ukaheshimu rokala nayo na hata vivi ukahende heshima kuko na ukisikira kwa utototo na mulumeo undasikira raha.
Njoni, njoni.
Ninakupa gago mwenehu
Wale wachungaji.
ukaishi tototo. Ninavoya Mulungu namba sijakuzaona hakusiyo, lakini vino niziona gosi ni mipango ya Mulungu mwenye. Ninashukuru Bwana here kurivyo.
Dadangu, umependeza siku ya leo kwa sababu ya heshima ambayo umeidumisha, ndiposa tuko mahali hapa. Hata mimi namshukuru Mungu, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria harusi namna hii na kupeana wosia, ninayo furaha sana. Imegharimu mkono wa Mungu, vile ambavyo umejipeana kwa Mungu, ukaheshimu Mungu na ukaheshimu kila mmoja, hata imefika siku ya leo. Dadangu, kile cha kukuachia ni baraka. Kule unakoenda kwa ile jamii, ile ni jamii yako. Yale ambayo umeelezewa mahali hapa na kila mmoja yazingatie. Iwe furaha kwako, itakuwa furaha kwetu zaidi. Mungu awabariki.
Watoto tutoke hapo.
Wawabariki sana. Mlipotoa Bwana apajalize. Hawa watu ni wa muhimu kwangu. Hawa watu ni wa muhimu kwangu. Naomba msongee hapa tafadhali. Wachungaji. Wachungaji wasongee hapa. Wale wa kisima cha uzima. Wachungaji wale wa kisima cha uzima. Njoni, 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 njoni. Wa kisima cha uzima wako wapi? Ehe. Utajitambulisha tu jina. Naanza na hawa wageni kwa sababu walikuwa wanaenda. Kwa hivyo pengine
Ya hali hii ya harusi ya mtoto wangu. Kwa heshima nimefika mahali hapa, lakini kwa hakika nisingekuja, lakini nikakumbuka ya kwamba ule umoja wetu wa fellowship tulio nao, basi lazima nije tuwe pamoja. Nataka niseme Mungu akubariki pamoja na wako salama. Mungu awabariki nyote. Majina yangu Mchungaji Jafet Kahindi. Mimi ninakaa hapo karibu na kwa jahazi, niko na kanisa hapo, namtumikia Bwana hapo chini ya mwavuli wa Joy and Hope Restoration. Mungu awabariki sana.
Jessica Dama, ni mchungaji kanisa la Chalai linaitwa Ndawia. Tubarikiwe.
Wachungaji haraka haraka, wachungaji tafadhali.
Namshukuru Mungu nikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, kanisa la Kisima cha Uzima, mchungaji wetu mkubwa akiwa ni huyu hapa Pastor Daniel Saro, nikiwa na hudumu katika kanisa la Kisima cha Uzima, inakuwa kule Birini Pangala mjeni Vuvira Wimbi, ni mwana mkulu wa kiki kisima. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Mungu akitenda huko. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Enoch Toya, Mikiriani Kisima cha Uzima. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa majina yangu ni mtumishi Masi Rehema kutoka sehemu za Mihingoni. Bwana Yesu asifiwe. Natumikia madhabahu ya Kisima cha Uzima Tezo, nikiwa chini ya mwavuli ya mchungaji Daniel Kasena Saro. Bwana Yesu asifiwe. Nasema karibuni nyote mliofika na Mungu wa mbinguni.
Jina naitwa Mary Riziki. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa ni mtumishi wa Kambiti Msengo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo kumuona nyanya Hawekacha akienda kwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Hawekache ndiye aliyefanya nikajua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Hawekache vile anavyoenda kwa shemegi abarikiwe. Mungu awe pamoja naye atakapotoka hapa mpaka atakapoenda, awe pamoja naye, amlinde. Ni hayo machache, Mungu ayabariki.
Bwana Yesu, namsalimu katika jina la Yesu. Kwa majina anaitwa Julius Kazungu, wa Mungu, natumikia madhabahu ya Kisima cha Uzima maeneo ya Tanduni Ganze. Mungu awabariki. Asanteni.
Acha Yesu le hai kalitazame neno lako la kwamba kipimo kile tulichopima mahali tulipotoa kwa ajili ya kumzawadisha wetu ukaregesha maradufu, uinuliwe, maana peke yako unastahili. Acha kumbukumbu ya kipekee ya zawadi hii kasimame katika maisha yetu, maana peke yako unastahili. Jina la Yesu ali hai nimeomba na kuamini.
Ya wazazi wa bibi harusi, kuna mbuzi hapo hapo kwa mti, tafadhali lete hiki kwa sababu ya wale ambao wanataka kwenda. Tafadhali tukifanye tayari kipite. Kama ulikuwa una zawadi kuja.
Tujitahidi.